Zaidi ya habari.
Naam, mtazamaji wa Npoint, karibu popote pale ulipo. Jumatatu tulivu kabisa, na leo katika kipindi cha sport niko na mgeni wangu hapa. Tutazungumza masuala machache ya entertainment, lakini pia ataeleza nini anachokifanya katika industry ya filamu hapa nchini Tanzania. Langu jina ni George Shirati, matangazo ya moja kwa moja yanaruka kutokea Msasani jijini Dar es Salaam. Ikiwa ni Jumatatu tulivu leo nitakupeleka katika kipengele, nimezoea kukupeleka katika masuala ya kimpira mpira, lakini leo nakupeleka katika masuala mazima ya filamu hapa nchini Tanzania. Mgeni wangu anaitwa Aza Alex, ni moja kati ya waigizaji mashuhuri sana hapa nchini Tanzania. Amefanya filamu kadha wa kadha ambazo hivi sasa zinatikisa katika soko la kiwanda cha filamu hapa nchini Tanzania. Amecheza filamu nyingi, lakini mbali na kucheza filamu nyingi ni mwandishi mzuri wa stori mbalimbali zinazohusu masuala mazima ya sanaa. Aza, mambo vipi?
Mambo salama.
Habari ya siku nyingi.
Safi kabisa.
Karibu sana bwana katika kipindi chetu maalum kabisa cha sport. Na leo tutajikita zaidi katika masuala ya kuzungumzia filamu nchini Tanzania, soko la filamu nchini Tanzania. Na utatueleza nini ambacho unakifanya hivi sasa na nini kilikuvutia mpaka kuingia katika sanaa hii ya filamu. Labda tu kwa kuanza, mpaka sasa una filamu ngapi ambazo umewahi kuigiza, Aza?
Filamu ambazo nimekushawahi kuigiza mpaka sasa ni filamu tano.
Tano.
Yes, filamu tano, lakini tunajua mwanzoni unaanza unakuwa bado hujahit katika eneo ambalo unalitaka wewe. Lakini sasa hivi filamu ambazo tunazitoa ni filamu ambazo zina kiwango, lakini pia zinakuwa zimekidhi vigezo vile ambavyo ni vya kitaifa lakini na kimataifa zaidi. Yes.
Labda tu kwa kuanza tu kwa ufupi, Aza Alex, kitu gani kilikuvutia sana kuingia kwenye, tunaona wengi wanaingia katika muziki, wanaingia katika masuala mazima ya soka, kandanda, ndondi. Nini kilikuvutia wewe kuingia hasa katika masuala mazima ya kuigiza filamu?
Yeah, swali zuri sana George. Mi nakumbuka ni story ndefu kidogo eh? Yeah, of course. Nakumbuka wakati nimemaliza chuo nilianza katika harakati za utafutaji, nikawa na mdogo wangu mmoja anaitwa Yulavo Nyamasari. Eh bana, big up sana. Yaani yule dogo ndo alinifanya mimi nikaamua kuingia katika industry ya kwenye movie. Nilifika siku moja tukawa tumekaa tu, akawa na act, akawa na edit. Sasa katika kuedit mara akamgeuza ng'ombe kuwa punda.
Ebana.
Yes, of course it was like, wow, how can this happen? You see? Kaambia mbona tunaweza tukafanya kitu. So from that time nikaamua tukaanza kucheza filamu taratibu. Mwisho wa siku nikajikuta nimesha dive, nipo ndani ya filamu. In fact, wanasema kwamba kitu unachokipenda ndo unakifanya vizuri zaidi. So nilivyokipenda nazidi kufanya vizuri.
Ah, okay.
Yeah.
Sasa naomba hapo mtazamaji anahitaji kufahamu zaidi. Filamu yako ya kwanza ambayo umewahi kuicheza wewe ilikuwa inaitwaje?
Filamu ya kwanza kabisa nimeicheza mwaka 2015.
2015.
Yes, bwana George, ile filamu ilikuwa inaitwa Cumbersome Senior.
Cumbersome Nini tafsiri ya hilo jina?
Senior. Yani ni masinia ambao ni watali zaidi. Yaani nashindwa kupata Kiswahili kizuri ambacho naweza nikakiweka, lakini senior ina maana kuna junior alafu kuna senior. So tukiongelea senior ni mtu ambaye tayari ameshapevuka tuseme kiakili, lakini sasa yeah. Na kwenye ile movie bana, mimi ndo nilikuwa boss. Yeah, of course I was just a little boy, lakini nilienjoy sana kucheza zile scene au vipande vya kwenye movie vile. Tulicheza hadi na Wajerumani nakumbuka. Yes, kwa hiyo ilikuwa ni nzuri, in fact ilikuwa ni nzuri na nilipenda. Yeah.
Katika hiyo movie ambayo umeicheza ya kwanza, maudhui yake hasa yalikuwa yanazungumzia nini?
Matajiri wengi bana wanakuwa hawahisi kwamba kuna upande wa pili katika maisha. Yaani wanasema kwamba aliyeshiba hamjui mwenye njaa, si ndio? Yeah, so niliact katika nafasi au character ya kuwa bosi kuleta funzo katika jamii kwamba kumbe upande wa pili kuna watu ambao wanapitia mambo magumu. So hata matajiri lazima wajue kwamba hawa watu wanawasaidiaje au wanawa interact vipi katika mambo yao ili tuweze kubebana maisha yaende. So that was the message ambayo tulipeleka katika jamii.
Okay.
Yeah.
Hiyo ni filamu ya kwanza ambayo umesema umeicheza mwaka 2015.
Yes.
Filamu ya pili ulicheza mwaka gani na inaitwaje?
Bana, filamu ya pili da, ilikuwa ni bonge la filamu kwa kweli. Ni filamu ambayo ilikuwa inaitwa Watari.
Watari.
Yes, yani Watari ni mwamba, jabali kubwa sana ambalo katika hilo jabali kuna mambo mengi sana. Nilikuwa naelezea kuhusu Watari, sio kwamba Watari bana ni movie ambayo kimsingi ilinifanya mimi kujua maisha ya kijijini.
Ah, okay.
Yeah, kwa sababu Yes, ile tulichezea kijijini, lakini tulihusisha pia watu wenye age mbalimbali.
Mlichezea kijijini ile?
Tulihusisha wazee, utamuona kuna mzee yani hadi kuongea inakuwa ni kazi, lakini tuliwahusisha kwa maana kwamba wao pia wana mchango.
Okay.
Yes, kwa hiyo ni movie ambayo inaelezea maisha ya kijijini, lakini hasa inaelezea jinsi wazee walivyo na mchango pia ili kuwashape vijana kwa taifa bora for the coming next time. Yeah.
Hiyo ilikuwa ni filamu ya pili ambayo ulicheza mwaka
2017.
2017 ambayo ilikuwa inajulikana kama Watari.
Watari. Yes.
Twende katika filamu ya tatu. Filamu ya tatu ulicheza mwaka gani na inajulikana kwa jina gani?
Au, Joji, filamu ya tatu bwana ni filamu ya Sara.
Sara.
Yeah, of course. Nakumbuka kipindi kile bwana kilikuwa kipindi cha corona.
COVID-19.
Yeah, COVID was, I say I can't even forget. Kwa hiyo kilikuwa ni kipindi ambacho ni kigumu. Changamoto zipo kwenye industry ya filamu, lakini zilizidi kwa sababu ya kuwepo kwa COVID-19. So tunaanza kuwa shape watu, watu wanaogopa, tunafanyaje, lakini mwisho wa siku namshukuru Mungu tukaweza kuifanya. Lakini tulifanya kwa ushirikiano wa kampuni ya Johnson. Yeah, Johnson ndo wameact Siri za Familia. See? Kwa hiyo Diana ndo alikuwa ni director na mimi pia nilikuwa mwandishi wa story, lakini nakumbuka na wewe ulicheza bwana.
Nilicheza bwana.
Ulifanya vizuri sana.
Mtazamaji, na mimi nilicheza hiyo filamu, nitakuwekea hapo kidogo utaiona wakati wanaendelea kuielezea. Sasa ndani ya hii filamu Sara, nakumbuka na mimi mwenyewe nilikuwemo moja kati ya character mle ndani. Mazingira of course yalikuwa ni magumu. Kwa upande wako wewe kama ulikuwa, kwa sababu wewe ndio ulikuwa main character. Kwa upande wako wewe kutokana na kile kipindi cha COVID-19, wewe ulikuwa katika hali gani wakati ule? Maana nakumbuka wengi tulikuwa hata kusogeleana ilikuwa changamoto, wengi wanaogopana, barakoa zilikuwa nyingi wakati hata kula ilikuwa changamoto kidogo. Wewe kama main character ulikuwa na wakati gani kwa kipindi kile cha movie ya Sara?
Bwana, nilikuwa na hofu sana. Unajua hatuogopi kufa, ila tunaogopa kutangulia kufa.
Kabisa.
Umeelewa? Kwa hiyo huwezi kuact wakati huo kuna mask umekava mdomoni. Huwezi kuact usimguse mtu wakati mwingine. Unaona? Kwa hiyo kuna sini zingine ambazo zinakuforce kufanya vitu ambavyo unaona kabisa ni vya hatari. Lakini bana, mimi nahisi vitu vigumu unavyovipitia vinakupa urahisi. Yaani Mungu anajitokeza pia katika mazingira kama hayo. Tunamshukuru Mungu tulifanya vizuri. Kila mmoja alikuwa na hofu. Na huwezi amini ilifikia kipindi tukasitisha kwanza kwamba this is not, it's not a joke. Tusitishe tuangalie cha kufanya, lakini baadaye tukajiorganize na nashukuru na wewe ulitoa ushirikiano mzuri na ulifanya vizuri.
Nilikuja kupokea tu maoni kwa watu bana, kumbe unaweza kucheza hivi vitu bana. Nikamwambia najaribu jaribu. Nakumbuka marehemu Santas Msimbe ambaye ndiye alikuwa mmiliki wa Johnson Film Production.
Production, yeah.
Ndio alikuwa mdhamini mkuu katika ile program nzima kuanzia chakula, kila kitu, usafiri wa kutufikisha sehemu ya tukio. Unamzungumziaje kama muasisi wa masuala mazima ya filamu hapa nchini Tanzania?
I say kwanza naomba Mungu aweze kumlaza mahala pema. Alijua nini hasa mchango wa vijana. Unajua ukiona mtu anawekeza kwa vijana na anatumia nguvu kubwa sana kuwekeza kwa vijana ili waweze kutoboa, sio jambo rahisi. Yeah, of course. Na alitoa ushirikiano sana kama ulivyoona. Na kiukweli ni mtu ambaye bado tulikuwa tunamhitaji, kwa sababu tunahitaji watu kama hao ili waweze kutusaidia na kutufanya sisi industry yetu ya movie ifikie hata sio ndani tu na hata nje ya mipaka ya nchi. So mi ni mtu ambaye kiukweli niliumia sana, lakini all in all ilikuwa ni mipango ya Mungu. Yeah, of course, lakini
Sasa Aza, Nataka tuzungumzie maudhui machache katika hii filamu ya Sara kabla ya kwenda kuicheza hapo mtazamaji aione.
yes.
Maudhui machache, movie ilikuwa inahusu nini?
Movie bana, unajua uki trace background, yani katika wakati natengeneza ile story George, nilipiga picha ya mamangu mmoja hivi ambaye in fact alikuwa anazunguka sana kwenye Dini mbalimbali.
Ndio.
Kwa hiyo mwisho wa siku zikawa zimemchanganya sana. Kwa hiyo akajikuta anaingia hata sehemu ambazo sio sahihi. Yeah, of course. Kwa hiyo hasa message ya movie ya Sara ni kwa wale kina mama, tuliwatia moyo kwamba kina mama kuna changamoto ambazo wanazipitia katika familia zao. Unajua George, mama akisimama sana kwenye familia, familia inadumu. Yeah, kwa sababu sisi baba wana mambo mengi. Kwa hiyo tukamuonesha kwamba mama anacheza character ambaye ni Sara, anacheza character za kupitia changamoto nyingi katika maisha yake, lakini bado anasimama na familia yake. Mzee anaondoka, anakuwa na mchepuko, si unajua Yeah, lakini mama bado anasimama na familia yake.
Sure.
Samu anakuja anakuwa msumbufu, anaingia kwenye madawa ya kulevya, lakini baba bado mama anasimama na familia yake. Kwa hiyo mama ana nafasi kubwa sana ya kucheza katika familia yake ili kuhakikisha kwamba familia inakuwa salama. So that was the message. In fact ni movie ambayo ni nzuri sana ya kifamilia ambayo kina mama watajifunza kitu, lakini hata mabinti wanaokua watajifunza pia nafasi zao katika familia zetu. Yes.
Haya, mtazamaji wa Endpoint, huyo ni Aza Alex, mmoja kati ya waigizaji filamu hapa nchini Tanzania. Amezungumzia filamu moja inayojulikana kwa jina la Sara ambayo ilichezwa mnamo mwaka 2020
Na 20.
20 2020.
Yeah.
Na wakati ule ilikuwa ni wakati wa COVID-19 umetawala sana, nchi ilikuwa katika hali ya kitofauti, watu walikuwa wanaogopana, lakini filamu moja ambayo imeingia sokoni na imeweza kufanya vizuri. Twende tuitazame sasa hapo Sara kwa ufupi, tuone maudhui yalivyokuwepo na jinsi mwigizaji wetu ambaye tuko naye leo studio hapa Aza Alex alivyofanya vizuri katika karakta mbalimbali katika filamu hiyo.
Mama, hivi mambo yanaendelea humu ndani huyaoni? Huyaoni mama? Sofia amekufa, mazingira ya kutatanisha. Hilo jambo hujaliona? Baba anamaliza hata siku nzima hajaonekana nyumbani. Mama, hiyo haikuchomi, unayaona ya Sam tu. Naomba usifuatilie maisha yangu. Najua wewe ni mama yangu, lakini kwa hili jambo nashindwa cha kufanya. Niache na maisha yangu mama.
Samson. Samson. Nimekosea wapi mimi katika malezi lakini? Mungu wangu, nimekosea wapi? Mbona sikumlea katika mazingira haya mwanangu lakini? Imekuwaje? Mimi watoto wangu ndo wamekuwa hivi mwanangu, na ndo niliyebaki naye. Mimi nitafanyaje? Nitaishije sasa mimi? Nani wa kunifariji humu ndani? Mimi. Samsoni. Samsoni wangu umeharibika mwanangu. Nitafanyaje mimi kumrudisha Samsoni wangu? Mwanangu amepotea, mwanangu amekufa, nimebaki na yeye. Ndo ananifanyia vitu vya namna hii kweli Samsoni? Nimekosea wapi katika malezi? Babake shida, mtoto kuingilia kati.
Haya, hayo ni maudhui machache uliyoyaona katika filamu hiyo ya Sara. Moja kati ya waigizaji wakuu ambao wamehusika katika filamu hiyo ni Aza Alex, ambao leo niko naye studio hapa, tutazungumza mawili matatu. Aza, mtazamaji ameona ulichokifanya pale, na mimi natakuwa ame appreciate.
Yeah.
Movie ya nne, hiyo ni ilikuwa ya tatu. Umecheza mwaka gani movie ya nne?
Movie ya nne bana tumecheza mwaka 2022.
2022.
Yeah, of course.
Juzi tu hapo.
Ilikuwa sio muda mrefu sana. In fact, ukiona yani tunasema kwamba unavyoanza, unavyozidi kuendelea ndo unazidi kuimprove. Our task tunahitaji movie ya, I mean industry ya movie iende mbele zaidi. Kwa hiyo lazima creativity imeongezeka, lakini tumeinnovate vitu vingine ambavyo ni vikubwa zaidi. So tulicheza short films nyingi, lakini 2022 tumecheza Rescue.
Okay.
Yeah, of course. Rescue ndo ilifanya vizuri, lakini pia ilikuwa ni moja ya short film ambayo ilichukuliwa kwenye mashindano ya the cinema zetu.
Ah, okay.
Yeah, of course.
Azam TV pale.
Yeah, Azam TV. Tukaenda tulijaribu, lakini of course hatukupata tuzo, lakini tuliweza.
Okay.
Of course, yeah.
Kupiga hatua.
Yeah, tulipiga hatua.
Katika hiyo filamu ni kipande gani unakikubali sana? Nataka nikicheze hapa mtazamaji aweze kuona kipande kifupi tu kidogo ambacho unakikubali katika Filamu hiyo ambayo umeitengeneza mnamo mwaka 2020?
Rescue ni short film ambayo it is too technical. Yani ni filamu ambayo imejikita sio ya kuielewa kirahisi rahisi. Kwa hiyo ukifuatilia zaidi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mi napenda jinsi tulivyokuwa tukiongea kwa sababu ilikuwa kama ni mission fulani, then you have to accomplish that mission. Characters walivyocheza, nafikiri casting ilifanyika vizuri, lakini out of hivyo bana, director alikuwa ni Kelvin Focus.
Kelvin Focus.
Salute sana Kelvin Focus. Alifanya vizuri sana, lakini watazamaji pia waelewe pia huyu ambaye ni director ndo huyu aliye edit hiyo movie ya Rescue ambayo ni short film. Alifanya vizuri sana. So in fact naipenda yote. Kipande chochote utakachochagua, I'm very much sure kitafanya vizuri.
Haya. Haya, mtazamaji, mimi nakuchezeshea hapo kipande kimoja kifupi tu cha movie hiyo ya Rescue, sio?
Yeah.
Okay. Tazame kidogo hapo umuone Aza Alex mambo yake bwana katika uwanja wa filamu hapo, tukizungumzia masuala mazima ya uigizaji. Serious. Twende tutazame.
Kuna mtu ameingia kambini. He's taking the girls.
Haya, mtazamaji, umeweza kuona machache kutokana na hiyo movie ya Rescue. Nani Aza?
Yeah.
Sijabahatika kukuona hapa ukiparticipate. Shida ilikuwa ni nini?
Shida bana ilikuwa ni distance. Of course, kwa sababu hii movie tumeichezea Mwanza, Na mimi nipo Dar, lakini kwa sababu ya shughuli nilizonazo nimeajiriwa pia.
Mwanza.
Kwa hiyo it was too hard for me to go there. Lakini what I did ni kuingiza sauti. Kwa hiyo maneno ya Kiingereza yale niliingiza. Na of course nafikiri tulifanya vizuri. Yes.
Hongera sana. Tuje sasa katika kigongo cha tano ambacho ndicho leo tunakipromote hapa, Tatan.
Tatan.
Tatan. Nini maana ya Tatan?
Tatan bana. Anyway. Unajua jina la movie bana, unatafuta jina ambalo lina sound. Yes, ukishapata jina ambalo lina sound unalitengenezea title ya movie. Tatan is an abbreviation, ni ufupisho tu, ni ufupisho ambao tuliufanya kwenye kampuni yetu ya Rockefellers Films. Yes, ndio tulifanya Rockefellers Films, tukafanya ufupisho tukaita Tatan, lakini in fact sio kwamba ina maana sana, no, ni ufupisho wetu sisi katika kampuni yetu ya Rockefellers Films.
Ah, okay.
Yeah.
Haya, tukizungumzia Tatan. Tatan imebeba maudhui gani hasa makubwa ambayo mtazamaji na mshawishi mtazamaji kukaa na kuitazama? Na mtazamaji, ndio hii unayoona ina display hapa katika screen yetu hapa. Ndio movie ambayo tunaipromote hii leo inaitwa Tatan. Tupatie maudhui kidogo kabla ya kumshawishi mtazamaji kuitafuta na kuitazama.
Ni kawaida Bwana George kwamba tukiongelea filamu ambayo ni bora lazima iguse vitu vifuatavyo. Namba moja, filamu bora lazima ielimishe.
Sawa.
Namba mbili, filamu bora lazima iburudishe pia. Kwa hiyo na vitu vingine, lakini hivyo ni vitu ambavyo tulivipa kipaumbele. Inaelimisha, ni filamu ambayo inaonyesha vijana wanahitaji kustruggle kupata maisha yaliyo bora. Lakini sasa inaonekana kwamba katika filamu tumeweka kwamba kulikuwa na asset za dhahabu ambazo zilikuwa zimefichwa sehemu. Sasa Tata ni jina la mtu japo ni fupisho, lakini tulimpa mtu ambaye katika familia yake yeye ndo walikuwa wanamiliki hizo mali. Hizo dhahabu wakawa wamezificha sehemu. Katika kuzificha watu wakaja wakazichukua vijana, kwa sababu katika utafutaji wakawa wamepatiwa connection, wakaenda wakachukua hiyo mali. Kumbe sasa huyu Tatan anakuja kuibuka kwa ushetani kutoka kwenye maji ili aje sasa kulipiza kisasi kwa wale ambao waliua familia yake ili waweze kupata hiyo mali. Bana, hii ni bonge la movie. Tatan alipiga Tatan.
Ndio Tatan naona anapiga hapa kama vitu vinatoka moshi hapa.
Ndio Tatan anapiga hapa. Yes, kwa hiyo pale ana nguvu zingine ambazo sio za kawaida.
Okay, extra Energy, okay, okay.
Yes, extra.
Sasa hii imekaa kimiujiza ujiza sasa, unaweza ukasema hivyo. Naona kuna action mbalimbali, kuna ngumi, utumiaji bunduki zipo. Ucha naona kama hapo action hiyo ya ngumi, lakini pia bunduki hivyo, mambo kadha wa kadha. Nini mlifikiria kufanya kuchanganya vitu vyote kwa pamoja hivi?
Kuna kitu kimoja napenda sana watazamaji waweze kujua kwamba Hakuna kitu kirahisi katika maisha.
Sawa.
Hata mafanikio hayaji kirahisi rahisi. So easy beings na wenyewe lazima wajue kwamba kama unahitaji kitu fulani ambacho ni cha thamani lazima ustruggle. Blood, sweat and tears must be there, especially kwenye upande wa mali.
Okay.
Joji, nikwambie ukitaka mali bana lazima ustruggle, si ndio?
Yeah, sure.
Yes, lazima ustruggle. So vijana waliamua kutumia bunduki, vijana waliamua kutumia mbinu zozote zile, hata mbinu za upiganaji, lakini waweze kujitajirisha.
Chao.
Lakini humo ndani kuna usaliti na mwisho wa siku wanakuja kuuana.
Okay. Okay.
Kwa hiyo it wasn't an easy task, lakini ni message kubwa sana katika jamii.
Na ni maisha ambayo yanatokea hivi sasa hata kwa jamii kadha wa kadha ambazo tunaziishi.
Yeah. Exactly. Yeah.
Sasa Aza, nataka tuzungumzie machache hapo. Sasa mtazamaji, twende tuitazame hii movie Tartan ambayo ndio movie rasmi tunaitambulisha leo hapa ndani ya studio za Npoint kwa ajili ya kumsapoti ndugu yetu mwigizaji wetu Aza Alex ambaye ni mwigizaji mkubwa hapa nchini Tanzania. Naweza nikasema mkubwa kwa sababu mpaka kuigiza movie tano hivi sasa, kuzifanyia kila kitu, masuala mazima ya editing, sauti, kuwalipa wale watu wanao participate mle ndani sio jambo dogo. Kwa hiyo tunamweka katika level sio underground huyo.
Yeah.
Tunamweka katika level za mwigizaji wa juu. Tutazame hii movie ambayo ni Tartan katika screen yako hapo. Alafu uje baadaye utatoa maoni pia, utaniandikia hapo maoni yako katika live chat hapo. Kisha tutarejea hapa studio, mimi naanza sasa kukamilisha kwa mambo machache tu ambayo nimekuandalia katika jioni.
Kazi.
Atakiona hawezi kuniamini, anaweza kaondoka.
Wadudu hivi, baada ya kuzipata hizi mali una mpango wa kuzifanyia nini?
You know what guys? Haya maisha tunapambana sio kwa ajili yetu. Tunapambana kwa ajili ya walio nyuma yetu.
Mimi nilikuwa nafikiri tunaweza at least tuka stay here at least for a month.
A month?
Yeah.
Haya, mtazamaji wa Npoint, nafikiri umeweza kuona kigongo hicho cha Tartan. Na bwana kinatisha kidogo. Hata utakapotazama hapo katika screen yetu background tumekuwekea hapo ili upate kionjo kidogo. Na upate kionjo inakuvutia zaidi kwenda kuitafuta na kuitazama. Aza, nataka sasa uniambie changamoto na mafanikio ya hii movie.
Yeah.
Na mtu anapohitaji kuipata, anaipataje pataje?
Okay.
Maswali matatu hayo kwa mpigo.
Asante. Hakuna kitu chochote ambacho hakina changamoto. Yaani hakuna mafanikio yasiyokuwa na nini?
Changamoto.
Na changamoto. So changamoto zipo.
Ndio.
Lakini sisi tunachukulia kwamba ni dhoruba. Hata dhoruba siku zote huwa ina mwisho wake, si ndio? Kwa hiyo hizo changamoto tunachukulia kwamba zipo lakini zinapita. Kuna changamoto ambazo tulizipitia kama za corona, kama tulivyosema COVID-19 was a very big problem to us. Ilikuwa ni ngumu sana kuihandle hiyo. Lakini pia changamoto nyingine ni economic crisis. Bana, unajua masuala ya movie yanahitaji kuwa na nini? Na hela za kutosha, uchumi mzuri. So wakati mwingine ilikuwa inafikia tunakwama kwa sababu lazima walishe watu, lazima walipe, was too hard, lakini tunaendelea mdogo mdogo, mwisho wa siku Mungu anasaidia tunatoboa. Changamoto nyingine ni kuwashirikisha ma actors ambao tayari wana majina. Of course, yani kumpata inakuwa kwanza ni changamoto, ukishampata anakupa anahitaji kulipwa hela nyingi zaidi.
Okay. Hela nyingi sana.
Unaelewa, na nyie ndio mnakuwa bado mna malengo makubwa zaidi. Kwa hiyo hata hivyo tulichokifanya ni kuanza kuwajenga watu from the scratch. Tuwa shape kama sisi tunavyotaka, ndio maana unaona matokeo ya kuact movie inakuwa ina utofauti kwa sababu tuna malengo makubwa zaidi.
Yeah.
Lakini pia changamoto nyingine tuliyoiona sana ni kwamba mnaweza mkawa mpo location ikatokea mazingira yakawa magumu, mvua ikanyesha, you have to stop wakati mwingine, au licha hivyo mtu akaugua, so you have to stop, you see.
Yeah.
So those are challenges ambazo kimsingi haziepukiki, lakini lazima kuziface. Yeah.
Na mafanikio yake mpaka sasa?
Mafanikio, kabla sijaenda kwenye mafanikio, umeniuliza kwamba
Mtu anaipataje?
yeah, nini?
Mtu anaipataje hii movie akitaka kuiona?
Yeah, mtu anaipataje? Yeah, exactly. That's very, ni kitu ambacho ni cha msingi sana. Kwenye social media zetu zote social media zipo. Kwa mfano ukiingia YouTube Kama ni movie ya Sara, wewe andika Sara part 1 na 2 utaipata pale. Lakini sio hivyo tu, ingia kwenye akaunti zetu. Kwenye kampuni yetu tunaitwa Rockefellers Films. Ukiingia YouTube, Instagram, TikTok, kila sehemu unaipata kama Rockefellers Films. Lakini pia mi kama mimi Aza Alex, ukiingia TikTok ukaweka Aza Alex, ukiingia YouTube, Instagram Aza Alex, utazipata hizo zote. Yeah. Upande wa mafanikio Bwana George, mafanikio yapo. Nakumbuka siku moja bwana, movie yangu ya kwanza nilipeleka Azam.
Azam.
Yeah, of course, nilipeleka Azam. Azam salute sana, wanaendelea pia.
Burudani kwa wote.
Yeah, exactly. Tumepeleka pale bana, ilikuwa movie ya Watare. Watare kama nilivyotangulia kusema ilikuwa ni majabali. Kwa hiyo inatakiwa uruke. In fact tulikuwa tunaruka. Ilikuwa sio masiala. Kwa hiyo wakaanza kutuita bana, wale jamaa wa kuruka wale kwenye miamba wale. Yeah, of course. Kwa hiyo kuona movie yetu inapokelewa Azam ilikuwa ni moja ya hatua kubwa ambayo sisi tuliona kimsingi ni nzuri. Lakini pia ilitupa connection na watu. Elewa kwamba industry ya movie inahitaji watu. Huwezi kufanya ukiwa peke yako. So iliimarisha mahusiano na watu tofauti, tukajuana na watu tofauti, na ndio maana pia tukajuana na wewe George.
Yeah, sure. Kabisa.
Yes, hiyo ni mafanikio mojawapo. Lakini pia vijana wengi waliingia katika kuact. Sasa badala ya kujikita katika masuala mengine ambayo sio ya msingi, waliingia katika kazi ya kuact na tukafanya vizuri. Lakini pia movie yetu hii ya sasa hivi Tatan, nashukuru Mungu, yeah, of course, kwa sababu imeshapokelewa DSTV, bado tunaendelea kuomba Mungu, ikikubalika tukakaa tukakubaliana, fast itaonekana. Yeah.
Okay. Kwa ninavyoiona kwa machache tu haya lazima ikubalike. Kwanza hapo mtazamaji mwenyewe ameshaanza kuipenda kwa sababu nimemwekea hapo kipande kifupi tu ili avutiwe kwenda kuitafuta. Sasa Aza, labda tu kwa kuhitimisha hitimisha, nini malengo yako katika mwaka huu wa 2024 katika masuala mazima ya uigizaji wa filamu?
Okay. George, tuna malengo ni makubwa sana, malengo makubwa, kwa sababu tunachokifanya ni kwamba waliotutangulia wamefanya vitu, lakini inabidi tuongeze zaidi, ndio? Kwa sababu tasnia sasa inabidi kuwe, na in fact inakuwa. Kwanza niwaombe Watanzania waendelee kutusupport, waendelee kutusupport kwa sababu bila wao hatuwezi kufanya jambo lolote, wao hatuwezi kutoboa tunasema. Kwa hiyo jambo ambalo tunahitaji kufanya ni kwamba kuleta burudani nzuri zaidi ambayo sio tu Tanzania, ivuke hadi mipaka ya Tanzania. Na movie zetu tunahitaji ziwe na ubora sana, na tunavyozidi kuendelea, tunavyoanza, tunazidi kuendelea, tunaona tunazidi kufanya vizuri zaidi. Lakini pia tunaelimisha watu tofauti. Ya, tunaelimisha kwamba labda ili uwe actor mzuri lazima ufanye vitu gani. Tunatoa elimu. Kimsingi tutajikuta tunaanza na kundi dogo, alafu mwisho wa siku linakuwa kubwa, basi tunafanya vizuri. Kwa hiyo malengo yetu ni kufanya vizuri, kuifanya industry ya Tanzania na kutangaza Tanzania izidi kukua zaidi.
Okay. Nataka tuzungumzie movie ya Tatan tunakoelekea mwisho. Imegharimu kiasi gani mpaka kukamilika yote kwa mpigo?
Hii movie jamani imetutoa jasho bwana. Stay. Imetutoa jasho kwa sababu kama inavyoonekana hivi imetutoa jasho kwa sababu watu Yeah, kitu HD.
Kitu HD hicho. Maana watu wanavyoonekana.
Yeah, teknolojia ilikuwa ni kubwa sana. Tulitumia kiasi kikubwa cha pesa. Sipendi kukisema kwa sababu bado ipo katika marketing. Ngoja tukubaliane, alafu mwisho wa siku tutarudi, Mungu akijalia, nitaiweka wazi.
No.
Yeah.
La mwisho la kumwambia wapenzi watazamaji na wapenzi wafuatiliaji wa filamu zako hapa nchini Tanzania, nini wategemee kutoka kwako?
Bana, mimi na kampuni yetu nikiwa na director mahiri Kelvin Focus, editor mahiri kina Yox na wachezaji wengine, wategemee vitu vizuri zaidi. That's all. Vizuri zaidi. Yeah.
Vizuri zaidi.
Vizuri zaidi.
Mpenzi mtazamaji uliokuwa unafuatilia matangazo haya moja kwa moja, leo tulikuwa tunatambulisha movie mpya. Nimezoea kusema kibao kwa sababu pia nimezoea kuwa kwenye masuala mazima ya muziki wa Injili. Huwa niko nyuma hapo kwa ajili pia ya kueleza machache katika ukanda wa muziki wa Injili. Lakini leo tunazungumzia masuala mazima ya filamu nchini Tanzania. Umeweza kumsikia Aza Alex, mmoja kati ya waigizaji mashuhuri kabisa wa movie hapa nchini Tanzania. Ameweza kueleza movie zake ambazo amewahi kuigiza tangu mwaka 2015 mpaka kuja kwa mwaka huu ambao ameachia movie nyingine kali ambayo inajulikana kwa jina la Tatan.
Tembelea katika kurasa zake za kimitandao pale YouTube, ingia andika Aza Alex.
Aza Alex. Yeah.
Utapata movie zote ambazo amewahi kuzicheza hapo, utatazama na utaburudika popote pale ulipo. Lakini kusihi endelea kutufuatilia Npoint, kituo bora cha matangazo. Katika kurasa zetu za kimitandao tunapatikana kama Npoint TZ, Instagram, Facebook pamoja na mtandao wa X. Lakini pia fuatilia tovuti yetu www.npoint.co.tz ili uwe wa kwanza kupata taarifa na matangazo mbalimbali pindi tutakapokuwa hewani. Nyuma ya kamera ni director mashuhuri Rausat Swedi, amehakikisha na kupatia picha ng'avu kabisa za kipindi cha leo. Langu jina ni George Shirati, nikutakia wakati mwema, endelea kufuatilia Npoint.